Zakaria. Mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti kwa muktasari. Uone basi vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametufikia hii leo vimeandika nini, ikiwa ni Ijumaa ya April 24, 2016. Mkononi nalo gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikisomeka bomba la mafuta hilo Tanzania. Uganda atangaza litakwenda bandari ya Tanga, ajira zaidi ya 20,000 za wananchi kuzalishwa, gesi asilia sasa kusambazwa mikoa 7 kaskazini. Habari hii ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani, kurasa wa pili huo habari hiyo ikiendelea. Na habari hii imeambatana na habari picha ikimwonyesha Rais Yoweri Museveni wa Uganda akiwa katika mkutano wa 13 wa ushoroba wa kaskazini jijini Kampala hapo jana, ambapo Tanzania iliwakilishwa na waziri wa mambo ya nje wa ushirikiano wa Afrika Mashariki kikanda na kimataifa Dr. Augustino Mahiga. Katika mkutano huo, Rais Museveni alitangaza rasmi kwamba bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima katika ziwa Albert nchini Uganda litapita katika ardhi ya Tanzania kwenda bandari ya Tanga. Habari nyingine, wasomi wa hoji ububu wa Ukawa bungeni. Mbowe ashauriwa atumie muda vizuri kutoa hoja mbadala. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Katika kurasa huu wa kwanza, habari nyingine, wafanyakazi hewa wakopa benki. Lakini kuna habari hapa ikiandika kutobeba ujauzito mapema, tatizo linalosumbua dunia. Habari nayo ikiendelea zaidi ndani. Gazeti la Majira ya Jumapili, watumishi 6 hai wafukuzwa kazi. Lakini habari nyingine hapa, jibu la watumishi hewa laiva Iringa, madudu yabainika, serikali yaibiwa mamilioni. Habari inayoendelea zaidi katika kurasa za ndani. RC atoa saa 24 kwa polisi, ataka waisake kuipata kompyuta iliyoibwa. Habari nayo ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Na hapa habari picha inaonyesha mkuu wa mkoa wa Mara Magesa Mulongo akimwapisha Humphrey Polepole kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma hapo jana mkoani humo. Mzalendo lenyewe likiwa na habari kubwa, Ukawa wapondwa kwa tabia ya kususa susa, na Tanzania yaibuka kidedea ujenzi bomba la mafuta, nalo likiwa limeandikwa katika gazeti hili la Mzalendo. Lakini sakata la watumishi hewa, RC apinga idadi iliyotajwa. Mtandao waliokuwa wakifaidi warejesha shilingi milioni 40. Polisi TAKUKURU washirikishwa Iringa waongezeka. Nipashe likiandika PIC hakuna kulala mpaka kieleweke mkataba Lugumi. Waunda kikosi kazi chenye wabunge wanne, upinzani ripoti kuanikwa bunge zima. Nayo habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Aliyejilipa mishahara hewa 17 afukuzwa kazi TRA. Tuangazie basi magazeti yanaandika habari za michezo na burudani, nikianza na Spoti Starehe likiandika Mayanja aache wosia Simba, Al Ahly wampa fuba la nguvu ngoma, wadai walikagua Yanga wakabaini Mzimbabwe huyo ni hatari. Kuna kitu sasa, ni ligi kuu huko England, lakini ni Yonzima kumbe anasiri. Mbao FC yapanda ligi kuu. Rooney ana hela mpaka anaugua. Haya, anazo. Habari hiyo ikiendelea zaidi katika kurasa zake za nyuma gazeti hili la Spoti Starehe. Msikie Jose Mourinho likiandika gazeti hili. Gazeti la Spoti Leo, Yanga Sport Club ya nasa siri za Wangola, ndio habari kubwa kabisa hii. Lakini Simba kusukwa upya. Na tugeuzie kurasa za nyuma likiandika Man City yaifyeka Stoke. Magazeti mengine likiandika Yanga Azam FC kucheza fainali FA. Haya, swali hilo likiulizwa, lakini gazeti la Mzalendo lenyewe likiwa na habari hiyo hiyo ya Yanga katika mchezo wake wa leo na Azam vile vile ikiwa huko Shinyanga, Yanga ikiwa huko Tanga. Mgosi awatuliza Simba. Majira nalo likiwa limeandika habari hiyo, na Habari Leo likiandika kuhusiana na mtanange wa leo, na TFF yaipeleka Mbao ligi kuu.
Gabriel Zakaria, ndivyo anavyohitimisha magazeti haya, na gazeti la Laleti Raha likiandika Yanga wafunika Tanga, Man United ya tinga fainali FA. Turejee studio kwa ajili ya tangazo kabla ya kuleta Gabriel kwa ajili ya maandalizi.